Basi wapenzi watazamaji, tunapenda tuweze kuwakaribisha katika somo la leo ambalo Mungu ameweza kutubariki nalo ili tuweze kushiriki pamoja nanyi ili tuweze kujua ni nini ambacho Mungu ametuandalia siku ya leo. Mimi ninayetaka kumkaribisha mwalimu kwa majina anaitwa Daniel Mburu, ni mtumishi ambaye anafanya kazi katika nyakati hizi za mwisho pamoja na madugu zangu ili kurejesha watu katika misingi ya kweli. Kwa hivyo leo hii tuna mada ambayo tunataka kujua Mungu wa kweli ni nani, maana katika ulimwengu huu kuna miungu mingi ambayo inaabudiwa, lakini kuna yule anastahili kuabudiwa na kuna yule pia anastahili kupewa heshima yote na wanadamu. Kwa hivyo ndio mada tuko nayo leo, lakini ningependa ndugu yangu mchungaji, habari?
Asante.
Tunataka tukukaribishe, nataka nikukaribishe ili uweze kutuelezea Mungu mmoja ambaye wa pekee wa kweli ni nani, ili tuweze kumuelewa, ili wakati tunapomfanyia ibada tuweze kujua tunafanyia Mungu mgani ibada.
Nashukuru. Ndio. Ndio.
Asante, karibu ndugu yangu.
Asante. Asante mtazamaji wangu. Kwanza kwa majina naitwa Daniel Ndururi. Kama vile ambavyo ndugu yangu ameweza kujitambulisha, tunafanya kazi na katika siku hizi za mwisho katika uhuisho na matengenezo, na kama vile ambavyo ameweza kutaja, tutaweza kumjua na kumfahamu Mungu wa kweli ni nani, Mungu wa kweli ambaye ni wa kipekee ni nani, kwa sababu wako miungu wengi mingi. Lakini kabla hatujaweza kuendelea, tungeweza kuweza kuomba ili tuweze kuendelea. Hebu na tuombe. Mungu wetu mtakatifu, uishie mahali patakatifu pa juu, uliye mwingi wa rehema na mwingi wa utukufu, umekuja mbele zako ili tukaweze kufundisha kile ambacho umekabidhi kwetu, ambalo ni fundisho lile linalotuelekeza katika kufahamu na kukuelewa. Tunaomba sio kwamba sisi tunafaa, sio kwamba sisi tunastahili, bali wewe unastahili na unafaa. Tunakuomba ututumie kama chombo ili tukaweze kupeperusha fundisho hili na watu waweze kulifahamu na kuweza kulielewa. Na kuomba utupe mwanzo mwema na mwisho mwema. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba hata na kuamini.
Amina.
Amina. Mpenzi mtazamaji, kama vile ambavyo tumeweza kutangulia kusema ni kwamba kuna fundisho ambalo limekuwa tata kwa watu wengi, kwamba watu wengi hawajaweza kumfahamu Mungu wa kweli na Mungu wa kipekee ni nani, kwa sababu Mungu wa kweli na wa pekee hana cooperation, yani hana ushirika na miungu mingine, na diposa katika amri yake ametangulia kusema hivi. Hebu msomaji tusomee kwenye kitabu cha Kutoka 20 mstari wake wa 3. Maana pale Mungu mwenyewe ametaja kwamba ni amri yake ya kwanza. Amesemaje?
Ni kitabu kile cha Kutoka 20 fungu lake la 3.
Nasemaje?
Maandiko matakatifu yanatuambia hivi: usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine. Kwanza Mungu ameonya au ameamrisha kwamba tusiwe na miungu mingine ila yeye wa pekee. Kwa hivyo Mungu alikuwa ametangulia kwanza, ama alikuwa amesema mwanzoni, maana Mungu husema mambo kabla hajafanyika, ya kwamba tusiwe na miungu mingine. Anasemaje kwenye kitabu cha Isaya? Isaya 42 mstari wake wa 9.
Kitabu ni kile cha Isaya. Naomba tuendanishe pamoja 40 fungu lake la 9.
42 mstari wa 9.
42 fungu la 9 inasema hivi: Tazama, mambo ya kwanza yamekuwa,
Nasemaje? Mambo ya kwanza yamekuwa,
nami nayahubiri mambo mapya, kabla haijatokea na wapasheni habari zake.
Kwa hivyo kabla hayajatokea Mungu hutupasha. Kwa hivyo aliposema msiwe na miungu mingine, alijua kwamba watu baadaye watakuja kuwa na miungu. Watakuwa na miungu ambayo watakuwa wakiabudu kuliko Mungu yule wa kipekee. Ambapo wako duniani. Je, ili tuweze kumfahamu na kumjua Mungu wa pekee wa kweli, kuna miungu mingine ambayo watu wanaiabudu? Ndiyo ipo.
Kwa sababu gani? Tukisoma kwenye Biblia ambayo inayotuongoza inasemaje kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 8 mstari wake wa 5 inasemaje?
Kitabu ni kile cha Wakorintho wa kwanza 8 fungu lake la 5. Maandiko matakatifu yanatuambia hivi: kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu
Yanasema, kwa maana ijapokuwa wako waitao miungu
ama mbinguni ama duniani,
ama mbinguni ama duniani,
kama vile walivyoko miungu mingi na mabwana wengi.
wako miungu mingi. Kwa hivyo kuna miungu ambayo inaabudiwa duniani, miungu ya aina nyingi ambayo watu wanaiabudu huku wakijidhania kwamba wanamwabudu yule Mungu wa pekee na wa kweli, lakini baadaye wanapata kwamba kumbe sio Mungu wa kweli wanamwabudu, kwa sababu Mungu wa pekee wa kweli hana ushirikiano, hahusianishwi na miungu mingine. Hivyo ndivyo ambavyo kuna umuhimu wa kuweza kumjua na kumfahamu Mungu wa pekee na wa kweli, aliye ambapo ameweka wazi kuhusu kumfahamu na kumuelewa. Ameweka wazi kwamba yeye ameweza kujifunua na kujionyesha kana kwamba yeye ni nani, kwa sababu kuna mambo ambayo Mungu ameyaweka wazi na kuna mambo ambayo ameyaweka wazi, ameyaweka yakiwa ni siri yake. Na hayo ambayo yako siri kumhusu Mungu, hayo hatufai kuyafikia. Kwa hivyo Mungu ametuwekea limit au ametuwekea kiwango cha kwamba yeye tumjue na tumfahamu. Kwa sababu anasemaje kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati? Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29 mstari wa 29. Anasema,
Inasema hivi kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 29:29 inasema hivi, mwalimu wangu, mambo ya siri ni ya Bwana
inasemaje? Kwa hivyo mambo ya siri ni ya Bwana.
Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele,
Lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele.
ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii.
Kwa hivyo tunaona kwamba kuna mambo ambayo yako sirini ambayo hatufai kumchunguza Mungu zaidi ya vile ambavyo hatufai Mungu, ili tuweze kumfahamu. Maana Biblia tutasoma tuone ya kwamba tunafaa kumjua na kumuelewa. Lakini licha ya hayo kuna mambo ambayo yako sirini kuhusiana na Mungu. Kwa sababu leo hii kuna watu wengi wanamchunguza Mungu na kutaka kumjua visivyo. Yaani inafikia kwamba watu wanamchunguza, wanauliza, je, Mungu alikuwa wapi kabla dunia haijaumbwa? Alikuwa wapi? Yeye aliumbwa na nani? Tukiuliza hayo itafikia kwamba ndiposa unaona watu wakimchunguza hivyo wanafikia kusema nini, mwalimu wangu? Wanasema kwamba hakuna Mungu, si ndio hivyo?
Hakuna Mungu. Ndiyo.
Maana ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi, hebu tusikie kitabu cha Zaburi, tusomee kwenye kitabu cha Zaburi 10 mstari wa 3.
Zaburi.
Tusome wa 3 na wa 4. Tusikie kwamba baada ya watu kumchunguza Mungu visivyo na kutaka kumjua vile asivyostahili, mwishowe wanamalizia kusema nini?
Kitabu cha Zaburi 10
Ndio 3 na 4.
Inasema, maana mdhalimu hujisifia tamaa ya nafsi yake.
Mdhalimu.
Inasema maana mdhalimu hujisifia tamaa ya nafsi yake, na mwenye choyo humkana Bwana na kumdharau. Mdhalimu kwa kiburi cha uso wake asema
Mdhalimu kwa kiburi cha uso wake husemaje?
hatapatiliza.
Malizia.
Inasema 5, njia zake ni thabiti kila wakati, hukumu zako ziko juu asisione.
Mstari wa 4, samahani, nisome tu hapo 4. Rudia hapo 4.
Inasema mdhalimu kwa kiburi cha uso wake asema hatapatiliza. Ndiyo.
Soma ama soma hiyo ama usomee 53:1 kwa ajili ya muda.
14:2. 53:1 ama 14:1.
Ndio. 53.
Mpumbavu husema moyoni mwake hakuna Mungu.
Soma yote ile.
Nisome hiyo. Inasema hivi, ni 14 kitabu cha Zaburi, fungu lake la kwanza inasema, mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu.
Nasemaje? Asante hata ukikomea pale.
Ndiyo.
Tunaona kwamba mpumbavu, watu wale ambao wamewahi kumchunguza Mungu visivyo, mwishowe humalizia kwa kusema hakuna Mungu. Lakini sisi Biblia inatushauri kwamba tumjue Mungu, kwa sababu kumjua Mungu kuna nini? Kitabu cha Ayubu 22 mstari wa 21 inasemaje?
Inasema hivi,
Kwa kumjua Mungu vile inavyofaa, Biblia inasema kwamba kuna nini?
kitabu ni kile cha Ayubu 22:21, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Kwa hivyo mema yatakujia kwamba utakapomjua Mungu sana. Kwa hivyo Mungu ameweka wazi kwamba tuweze kumjua. Kwa hivyo tukishamjua tutakuwa na amani na mema yataweza kutufuatilia. Kwa hivyo tunafaa tumjue Mungu wa pekee na wa kweli ni nani? Kwa sababu tumeona kwamba Mungu ako na limit, kiwango ambacho hatufai kuzidi kumjua. Lakini ukisoma kwenye Biblia inasemaje? Hebu soma hiyo hiyo Ayubu. Nisomee hiyo Ayubu 23 23:13.
23 kitabu cha Ayubu fungu lake la 13, maandiko matakatifu yanasema hivi: lakini yeye ni mmoja, ni nani awezaye kumgeuza?
Yanasemaje? Yeye ni mmoja. Yaani huyu Mungu mmoja ni nani awezaye kumgeuza? Kwa hivyo Biblia imetaja kwamba Mungu wa pekee ni mmoja. Kwa hivyo si watatu, si 10, Mungu wa pekee ni mmoja. Je, huyu Mungu mmoja ni nani kwa mujibu wa Biblia? Ili kwa sababu tumeona ni mmoja, je, huyu ni nani? Kwa maana mada yetu leo ni kujiuliza Mungu wa pekee na wa kweli ni nani? Kwa hivyo tukishamjua tutaweza kumwabudu yeye wa pekee wa kweli, hatutaweza kuabudu miungu mingine. Kwa hivyo katika mapokeo ya wanadamu leo hii, mpenzi mtazamaji wangu, leo watu wengi wanaamini kwamba Mungu ni mmoja katika nafsi tatu. Wanaamini kwamba Mungu ni mmoja katika watatu. Lakini je, hivyo ndivyo Biblia inavyofundisha au inafundisha? Je, huyu Mungu mmoja ni nani na wa milele ni nani? Maana Mungu mmoja si Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, bali Biblia inasema ni nani? Tusomee kwenye kitabu cha Yohana 17 mstari wake wa 3. Ili tuone kwamba huyu hapo ndipo palipo na uzima wa milele.
Kitabu kile cha Yohana
Tukishamjua Mungu kwa njia gani? Soma.
inasema hivi: na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Inasomaje? Kwa hivyo tumesikia kwamba uzima wa milele ndio huu, kumjua Mungu wa pekee na wa kweli. Kwa hivyo ukishamjua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu uliyemtuma, bila shaka hapo mna uzima. Lakini usipojua hivyo, wewe ujue Mungu wa kwanza au Mungu wa pekee ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, bila shaka hamna uzima kabisa. Kwa sababu pia vile vile, hebu msomaji tusomee kwenye kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 8 mstari wake wa 6, ili tusikie kwamba huyu Mungu mmoja wa pekee na wa kweli ni nani, au tuone kama ana ushirika wa miungu mitatu.
Inasema hivi,
Ni nani huyu?
inasema lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu,
Inasemaje? Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye.
aliye Baba, aliye Baba.
Kwa hivyo huyu Mungu mmoja si Baba, Mwana na Roho. Mungu mmoja wa pekee ni Baba. Kwa hivyo huyu Baba ambaye ni Mungu wa milele ndiye Mungu mmoja na wa pekee, ambapo ukishajua hivyo na kumuelewa, bila shaka hutaweza kuwa na miungu mingine. Hutasema kwamba Mungu ana ushirikiano wa miungu mitatu. Kwa mfano, watu wengine husema kwamba Mungu huwa kama yai, wanamlinganisha hivyo kwamba kuna hiki cha juu cha yai na kuna ile ya ndani ya nyeupe na kuna ile ya majano, sawa? Lakini je, Mungu yuko hivyo? Unaposikia kwamba Mungu wa pekee wa kweli hujisimamisha kivyake, hana ushirika, si kwamba ana nafsi tatu. Maana unaposema ni wa nafsi tatu, ni kama kwa mfano mimi au ndugu yangu hapa anaposema yeye ni wa nafsi moja, ni kumaanisha ako yeye binafsi. Hiyo ndio maana ya nafsi moja. Yeye husimama kibinafsi, mimi husimama kibinafsi, wewe mtazamaji na msikilizaji husimama kibinafsi. Hivyo kumaanisha kwamba una kichwa kimoja, mikono miwili, miguu miwili, macho mawili, masikio mawili, wewe na roho moja, kwamba wewe uko binafsi. Kwa hivyo mababu zetu au manabii walikuwa wanaamini kwamba Mungu ni wa nafsi gapi au Mungu mmoja ni nani? Kitabu kile cha Malaki 2 mstari wake wa 10.
Kitabu ni cha Malaki 2 na fungu lake ni lile la 10. Maandiko matakatifu yanatuambia hivi, yanasema hivi, mwalimu wangu, je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Yanasemaje? Ndio.
Mungu aliyetuumba siye mmoja tu?
Kwa hivyo, asanti. Kwa hivyo tumesikia kwamba sisi hatuna baba mmoja tu. Yaani kumaanisha kwamba sisi tuna baba mmoja tu ambaye tumemuona kwamba ndiye Mungu, ambaye sisi sio zote ndiye ambaye ameweza kutuzaa. Kwa hivyo tunapaswa kujua huyu Mungu mmoja Biblia, na kulingana na vile Biblia inavyotufundisha, ako na nafsi tatu, ako na nafsi mbili, au ako na nafsi moja? Kwa sababu anapoongelea kwenye Biblia tutakuja kuona anaongea, je, anaongea kwa niaba ya nafsi gapi? Anaongea kwa niaba ya nafsi za wengi ama nafsi za watu wangapi? Biblia itaendelea kutufundisha kwa sababu tumeona kwamba nafsi, mimi niko na nafsi moja, na ninaposema mimi nafsi ni mimi binafsi, yaani mimi kivyangu. Kwa hivyo Mungu anapojiongelea kwenye Biblia, Mungu wa pekee na wa kweli, anasema au anaongea kwa niaba ya nafsi yake moja tu. Kwa hivyo haongei kwa niaba ya nafsi zetu au kwa nafsi zangu, bali anaongea na kusema nini? Hebu tusikie kwenye kitabu cha Yeremia 22 mstari wa 5.
Kitabu ni kile cha Yeremia 22 fungu lake nalo ni la 5.
Ndio? Ndio?
Maandiko matakatifu yanatuambia, lakini kama hamtaki kusikia maneno haya,
Yanatuambiaje? Lakini kama hamtaki kusikia maneno haya,
mimi naapa
Mungu sasa mwenyewe sikiliza vile anasema, mimi naapa kwa nafsi yangu, asema Bwana.
kwa nafsi yangu, asema Bwana, ya kuwa nyumba hii itakuwa ukiwa.
Asante msomaji. Kwa hivyo tumesikia kwamba Mungu mmoja haongei kwa niaba ya nafsi zetu, haongei kwa niaba ya nafsi zangu, bali amesema nimeapa kwa nafsi yangu. Hivyo ni kumaanisha ni moja. Kwa hivyo Mungu anaposimama, anapoongea, anaongea kwa niaba yake, kumaanisha ni mmoja. Lakini huyu Mungu mmoja tulisoma ya kwamba tukasikia. Hebu soma hapo ile Wakorintho wa kwanza 8:6, turudie pale sasa.
Inasema, lakini kwetu sisi
Inasemaje? Lakini kwetu
Mungu ni mmoja tu
sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
aliye Baba,
Endelea. Kwa hivyo tumesikia, subiri. Kwa hivyo tumesikia kwamba kwetu sisi Mungu ni mmoja aliye Baba, ambaye si Baba, Mwana na Roho. Mtazamaji, ni Baba. Endelea.
ambaye vitu vyote vimetoka kwake,
Vitu vyote vimetoka kwake,
nasi tunaishi kwake.
nasi tunaishi kwake.
Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo,
Huyo Baba mmoja yuko na Bwana mmoja ambaye ni Yesu Kristo,
ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo,
ambaye vitu vyake vyote vimekuwapo
na sisi kwake huyo.
na sisi kwake huyo. Kwa hivyo tunaona ya kwamba, mpenzi mtazamaji wangu, tunaona ya kwamba huyu Mungu mmoja ambaye husimama kwa nafsi yake ana Bwana mmoja ambaye ndiye Yesu Kristo, ambaye naye Yesu Kristo husimama kwa nafsi yake. Ndiposa hapo tumesikia kwamba tumesikia nafsi mbili, hatukusikia nafsi tatu. Msomaji, nisomee kwenye kitabu cha Yohana 5:25
Kitabu ni kile cha Yohana 5:25.
na 26.
Maandiko matakatifu yanatuambia namna hii.
Yanasemaje?
Yanasema hivi, mwalimu: Amin amin nawaambia, saa inakuja na saa ipo.
Ndiyo. Amina, amina nawaambia. 20 na ndiyo.
Na 6 inasema, Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake,
Asanti. Kama vile Baba ambaye tumeona ndiye Mungu mmoja, kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo vivyo hivyo
vivyo hivyo vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake.
Alimpa mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Kwa hivyo tumeona nafsi ngapi mwalimu?
Kuna ya Yesu na kuna ya Mungu mwenyewe.
Ndio. Kwa hivyo tumeona kuna nafsi ya Baba na kuna nafsi ya mwana.
Ndiyo.
Kwa hivyo hatujaona nafsi nyingine ya tatu. Hatukuona ati kuna nafsi ya Roho Mtakatifu, ambapo tutakuja kuona katika awamu itakayofuata, tuone kwamba Roho huyu Mtakatifu kwa nini hakuwekwa pale? Ni kumaanisha hayuko? Hapana, yupo. Lakini je, ni nafsi ya tatu? Hivyo hivyo tukaona ya kwamba Mungu ameapa pale kwamba akasema, mimi naapa kwa nafsi yangu. Kuna andiko lingine pia naapa kwa nafsi. Ni gani ile?
Isaya.
Isaya, tusomee msomaji.
Kitabu cha Isaya 45 fungu lake la 23.
Ndio. Ndio, inasemaje?
Maandiko matakatifu yanatuambia namna hii: kwa nafsi yangu, kwa nafsi yangu nimeapa,
Yanatuambiaje? Kwa nafsi yangu. Kwa nafsi yangu Mungu anasema kwa nafsi yangu nimeapa.
neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki,
Neno hili limetoka, halijatoka kwenye vinywa vyetu, kwa kinywa changu Mungu anasema
wala halitarudi,
hili neno halitarudi,
ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa, kila ulimi utaapa.
Ya kwamba kila goti litapigwa na ulimi utaapa. Kwa hivyo tunaona kwamba, mpenzi mtazamaji, tunaona kwamba Mungu wa pekee wa kweli hahusiki na miungu, hasimami kwa niaba ya wengine, anaapa kwamba yeye ni wa pekee na wa kweli. Kama wangekuwa wengi, angesemaje? Kwa nafsi zetu, si ni kweli?
Zetu. Ndiyo.
Kwa nafsi zetu au kwa nafsi zangu. Kwa mfano, sisi tukiwa watatu kama vile tulivyo hapa wawili, tukiwa tunatumia nafsi zote, tutasema kwa nafsi zetu.
zetu.
Kama vile kwa mfano ukisoma kwenye kitabu cha Ezekieli, Ezekieli 14:20, msomaji.
Inasema hivi, kitabu ni cha Ezekieli.
14 mstari wake wa 20.
Inasema hivi mwalimu.
Ili tuone kwamba watu wakiwa wengi, Biblia itasema kwa nafsi yake ama kwa nafsi zake. Soma.
Inasema hivi, wajapo kuwamo ndani yake Nuhu na Danieli na Ayubu,
Wajapo kuwamo ndani yake Nuhu, Danieli na Ayubu. Hao watao ni watatu wametajwa. Endelea.
kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hawataokoka, hawatawaokoa, hawatawaokoa wana wala binti,
Kama mimi niishivyo, asemaje? Hawataokoa wana wao
watajiokoa nafsi zao.
ila wao wenyewe. Hata ukikomea hapo, tumesikia kwamba watatu wametajwa pale. Wametajwa nani na nani?
Ayubu, Danieli na Nuhu.
Ayubu, Danieli na Nuhu. Hawa watatu wametajwa. Kama wataokoa, wataokoa nafsi zao kwa sababu ni wengi, si ndio?
Ndiyo, ndiyo kabisa.
Kama angekuwa mmoja, Biblia ingesema ataokoa nafsi yake. Hivyo hivyo Mungu anaposema kwamba anaapa kwa nafsi yake, kwa hivyo ni moja tu. Hajasema kwa niaba ya mwanawe, hajaongea kwa niaba ya Roho Mtakatifu, lakini amesema yeye aliye Baba, anayesimama kama Baba, anaongea au anaapa kwa nafsi yake. Kwa sababu huyu mwana tena tunaona kwamba amekuwa na mwanawe, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hivyo tumeona kwamba Baba amesema uzima wa milele ni kumjua Baba na kumjua mama, kumjua mwana samani. Kwa hivyo huyu mwana anapokuwepo anakuwa au amekuwa amerithi jina la baba yake. Kwa hivyo mwana hawezi kuitwa baba, atabaki kuwa mwana, lakini huyu mwana amerithi jina la baba yake.
Mwana. Ndiyo.
Na ndiposa Biblia, ukisoma Biblia inasema kwenye kitabu cha kwanza, tusome kwenye kitabu cha Yohana 14 mstari wa 28.
14 kitabu kile cha Yohana wa Injili
Tusikie kwamba, tuone kwamba kati ya baba na mwana wote hawako katika kiwango kimoja. Yaani katika vyeo vyao hawako katika kiwango kimoja. Inasemaje?
inasema hivi, mwalimu wangu, mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia naenda zangu,
Inasemaje? Mlisikia kwamba mimi naliwaambia naenda zangu, tena naja kwenu.
tena naja kwenu. Kama mngalinipenda,
Kama nyinyi mnganilipenda,
mungalifurahi kwa sababu naenda kwa Baba,
Kwa maana naenda kwa Baba, kwa maana.
Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Asanti. Kwa hivyo Yesu anatoa ushahidi kwamba kuna yule ambaye ni mkuu kuliko yeye. Kwa kuwa Baba ni mkuu kuliko mimi, kumaanisha katika cheo, katika uubaji, mwenye kuuba ni Baba, lakini alimshirikisha mwanawe, wakawa sasa ni nafsi mbili. Anasema ni nafsi mbili kumaanisha kwamba kuna yeye na kuna baba yake, ambapo watu hukosanisha kwamba kusema yule yule baba anakuwa mwana, mwana anabadilika anakuwa baba, ambapo hilo si fundisho la Biblia. Biblia inasemaje? Yesu kuna mahali ambapo aliwafundisha wanafunzi wake akawaambia. Hebu tusome tusikie, Biblia ituelezee. Kitabu cha Yohana 8:16
8 kitabu cha Yohana 16 inasema hivi.
inasemaje?
Inasema mwalimu wangu,
Usome 16 hadi 18 tusikie inasemaje.
inasema nami nijapo hukumu, hukumu yangu ni kweli, kwa kuwa mimi si peke yangu,
Nami nijapo hukumu, ndiyo, kwa kuwa mimi, sasa sikiliza sasa Yesu. Yesu anasema kwa kuwa mimi si peke yangu,
bali ni mimi na yeye aliyenipeleka.
bali ni mimi. Yesu anayejiongelea yeye na yule aliyempeleka.
Tena katika Torati yenu imeandikwa kwamba
Sasa Yesu akawarudisha katika kwenye torati yao vile ambavyo walikuwa wanasema kwamba
ushuhuda wa watu wawili ni kweli.
ushuhuda wa watu wawili ni kweli. Sasa tuone kwamba ushuhuda wa Yesu ni wa watu wangapi. Endelea.
Mimi ndimi ninayejishuhudia mwenyewe,
Mimi ndimi ninayejishuhudia mwenyewe,
naye Baba aliyenipeleka ananishuhudia.
naye Baba aliyenipeleka ananishuhudia. Kwa hivyo tumeona watu wawili kama vile ambavyo Yesu amewarudisha katika torati yao, kwamba walikuwa naamini kwamba walikuwa wanasema kwamba ushuhuda wa watu wawili ni kweli. Sasa Yesu naye akawarudisha akawaambia, sasa hapa kuna ushuhuda wake yeye na baba yake. Kwa hivyo amewataja watu wawili. Sasa ndivyo nashindwa, kwani leo watu wanatoa nafsi ya tatu wapi? Ambapo Yesu pale hakutaja kwamba ushuhuda wa watu watatu ni kweli. Hakutaja Baba, Mwana na Roho, lakini ametaja yeye anajishuhudia, yeye Baba anamshuhudia na sasa baba yake. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Biblia inaelezea kwamba mashahidi ni ya watu wawili, ambapo ukisoma kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza, tusomee kwenye kitabu kile cha Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 21.
Nasema Timotheo wa kwanza 5:21, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu na mbele za malaika wateule, uyatende hayo pasipo kuhukumu kwa haraka, usifanye neno lolote kwa upendeleo.
Ndio? Ndio. Kwa hivyo tumesikia kwamba na kuagiza mbele za Baba na mbele za Mwana na mbele za malaika. Kwa hivyo tunaona kwamba ama kipindi kingine kijasho kile ambacho tutakasho kuwa na awamu ya pili, tutaweza kuangalia, je, kwa nini huyu roho hahesabiwi kama nafsi nyingine ya tatu? Ambapo tunaona ya kwamba Biblia inaelezea kwamba kuna Mungu Baba na kuna ambaye anamwakilisha duniani ambaye ni mwanawe, ambapo ukisoma huyo mwanawe huwa ndiye anaye hebu tusomee ili tusikie kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:5.
Inasema hivi, inasema maandiko yanasema hivi, kwa sababu Mungu ni mmoja
Kwa sababu Mungu ni mmoja
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
na mpatanishi mmoja kati ya Mungu na wanadamu, Kristo Yesu.
mwanadamu Kristo Yesu.
Kwa hivyo tumeona kwamba kuna Mungu Baba ambaye ndiye Mungu wa pekee na wa kweli, na kuna mpatanishi ambaye anatupatanisha na Mungu au anayetupatanisha na baba yake ambaye ni Yesu Kristo mwanadamu. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, Mungu wa pekee wa kweli si Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, ambazo hizo ni miungu. Mtu anayesema kwamba kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho, hakuna kitu kama hicho. Kile ambacho Biblia inachofundisha ni kwamba kuna Mungu mmoja aliye Baba na kuna mwanawe wa pekee ambaye tunasoma kwenye kitabu cha Yohana 3, hatutasoma hilo andiko, tunalijua kwamba 3:16 kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Mungu mmoja aliye Baba ana mwanawe wa pekee ambaye amerithi vyote. Baba amevikabidhi mikononi mwake, ambaye hata jina. Kwa hivyo anapoitwa Mungu, maana Biblia inafundisha kwamba mwanawe ana haki ya kuitwa Mungu. Hebu tusomee kwenye kitabu cha Waebrania. Ana haki ya kurithi jina la baba yake, lakini anapoitwa jina la babake si kusema kwamba yeye ndiye baba. Soma kitabu cha Waebrania 1:8.
Inasema hivi lakini kwa habari za mwana asema,
Nasemaje? Baba sasa anasema, lakini kwa habari za mwana anasemaje?
kiti chako cha enzi Mungu
Kwa hivyo Baba amesema kwa mwanawe, kiti chako cha enzi Mungu
ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
Umependa haki, umechukia maasi.
Umependa haki.
Kwa hiyo Mungu, Mungu wako amekutia mafuta.
Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta. Kwa hivyo tunaona kwa hivyo tumeona kwamba imeisha.
Mafuta ya shangwe, ndio. Mafuta ya shangwe kupita wenzio.
Asanti. Kwa hivyo tukaona ya kwamba Baba amemkabidhi mwanawe mamlaka, akampa hata na jina, jina ambalo amemuita Mungu. Lakini hata anapomuita Mungu si kumaanisha kwamba yeye ndiye Mungu Baba, maana watu wengi hukosanisha. Kila wakati Baba Yesu alipokuwa anaongea, alikuwa anaongea kuhusu baba yake, alikuwa ananena, anamtaja baba yake aliye mbinguni. Hata wakati alipokuwa anawafundisha kuhusu kuomba, aliwafundisha jinsi ambavyo watakavyoomba wakimtaja Baba yetu aliye mbinguni. Kwa nini Yesu hakusema wawe wanamuomba? Tunamuona pale Yesu akiwa msalabani, anamlilia baba yake aliye mbinguni. Sasa kwa wale ambao wanasema kwamba mwana anakuwa baba au mwana anabadilika kuwa baba, ni fundisho gani katika Biblia? Maana Biblia imeweka wazi, inaweka wazi kwamba kuna nafsi mbili. Hata kuna kitabu kimoja cha Roho Unabii kinafundisha kwamba kinaitwa Healthful Living, au ukurasa wa 287, ukipata unaweza kukakisoma pale. Ukurasa wa 287 nukta paragraph ya kwanza inasema there is a personal God the Father, there is a personal Christ the Son, kwamba kuna Mungu mmoja aliye Baba. Tena imemuita person, ni personal, yani anasimama kibinafsi, na kuna personal Christ ambaye husimama kama nafsi yake ya mwana, kama vile ambavyo tumesoma Yohana 5:26 kwamba kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, hivyo ndivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Kwa hivyo uganisha na hiki kitabu kingine cha Roho Unabii kinachosema, ukisoma ni Spirit of Prophecy ya kwanza 24 paragraph ya kwanza inasema God, Mungu wakati alipokuwa anaumba, inasema God says to his son, yani Mungu akaongea na mwanawe, hebu na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Kwa hivyo tunaona kwamba Mungu Baba amekuwepo na mwanawe tangu mwanzo, ambapo wamekuwa naye. Kwa hivyo hatuoni Biblia ikifundisha kwamba kuna nafsi mbili au tatu, samahani, lakini tunaona kwamba inasema kwamba kuna nafsi ya Baba na kuna nafsi ya Mwana, ambapo tutakuja kuona baadaye katika fundisho litakalofuata, tumuone huyu Roho Mtakatifu ni nani au anasimama kama nani. Kwa ajili ya muda sitaweza kuendelea ili tuweze kuendelea na kipindi kijasho, ili tuweze kupata na kuona kwamba huyu Roho Mtakatifu husimama kama nani. Kwa wale Baba na Mwana, Roho Mtakatifu ni nani? Na tutakapo elewa hivyo, tutakuwa tumemjua kwamba Mungu wa pekee ni nani. Kwa hivyo, mpenzi mtazamaji wangu, asante kwa muda wako ambao umeweza kunisikiliza, na Mungu aweze kukubariki. Kwa hivyo tutakomea hapo, sijui ndugu yangu pale analo la kuweza kuhitimisha ili tuweze kumalizia kwa ombi.
Langu ni kushukuru tu kwa sababu Tuliweza kujifunza kuhusiana na Mungu wa pekee wa kweli, na tukaona Mungu ambaye ndiye baba yetu na vitu vyote vimetoka kwake, huyo ndiye Mungu wa pekee wa kweli.
Naam. Naam.
Lakini pia tukaona ako na mwanawe ambaye amemkirimia. Unaposoma kitabu cha Wafilipi 2 fungu lake na la 9 inasema hivi: kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno akamkirimia jina lile lipitalo kila jina.
Ndio. Inasemaje?
Kwa hivyo huyu Yesu kwa sababu anaitwa Mungu ni kwa sababu yeye amerithi jina hilo kutoka kwa Mungu mwenyewe.
Ndio.
Ndio maana Mungu anamwambia Mungu. Kwa hivyo Mungu, Mungu wako.
Ndio.
Na pia Yesu alipokuwa akitaka kupaa mbinguni, wakati alipofufuka aliambia Maria usinishike. Ni 20 kitabu cha Yohana 17, anamwambia usinishike kwa maana sijaenda kwa Baba, kwa Mungu wa Baba yangu, sijapaa kwenda mbinguni kwa Baba, naye ndiye baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Ndio. Sijapaa kwenda mbinguni kwa baba, kwa baba. Ndio.
Kwa hivyo kuna Mungu ambaye vitu vyote vinatoka kwake, na huyo ndiye baba wa Yesu Kristo.
Ndio.
Lakini tumeweza kujifunza tukaona ya kwamba kwa sababu Yesu anaitwa Mungu ni kwa sababu amerithi jina.
Amerithi. Ndio.
Na Yesu alipokuwa akiongea katika kitabu cha Yohana 5 fungu lake la 43, maandiko yanatuambia 5:43 inasema hivi: mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea huyo. Kwa hivyo Yesu alikuja na jina la Baba yake ambalo jina lake ni Mungu mwenyewe. Kwa hivyo ndio maana umetufundisha na tukaelewa ya kwamba huyu Yesu anaitwa Mungu ndio, lakini ni kwa sababu alirithi.
Ndio.
Tena ni kwa sababu yeye amezaliwa na Mungu mwenyewe.
Naam. Ndio.
Na sisi tunaitwa wanadamu kwa sababu gani? Tulitoka kwa Adam, ndio sisi tunaitwa wana wa Adam.
Adam, ndio. Adam, naam.
Kwa pamoja. Kwa hivyo mimi nashukuru sana kwa sababu ya kuweza kuelewa kweli kuna Mungu wa pekee wa kweli, na huyo ndiye anastahili sifa, na huyo ndiye anastahili kuabudiwa akiwa Mungu wa pekee wa kweli.
Kabisa.
Na pia tukaona ya kwamba ako na mwanawe aliyemtoa kwa ajili ya dhambi zetu. Mungu aweze kutubariki kwa pamoja, lakini tungemsihi msikilizaji ya kwamba aendelee kufuatilia vipindi vyetu, kwa maana tumeahidi na kusema tutakuja kuangalia huyu Roho Mtakatifu ni nani. Kwa hivyo tunakuomba uendelee kujifunza pamoja nasi katika Revival and Reformation channel yetu hapa Kenya, ili tuweze kujua mafundisho mengi ambayo Mungu anaendelea kutuandalia. Mungu awe pamoja nasi, na pia tuweze kuwa na usikivu mwema. Na pia kama uko na swali la aina yoyote mahali ambapo hujaelewa, unaweza tuandikia pale kwa comment hapa kwa YouTube yetu, uulize swali pale, na kwa kweli tutaweza kukujibu kama vile Mungu atakavyotujalia, na Mungu atubariki. Amina.
Amina.
I'd like to say, Lord, from the start, thank you for breaking through my heart. Thank you for tearing